Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ezekia Wenje akiwa anaongea na vyombo vya habari amesema Lema na Heche wote wamekiri kuwa ni Team Lissu. Pia ni kweli nilikuwa Team Lissu ila nimetoka, na sababu za mimi kutoka Team Lissu ni kwa sababu Lema na Lissu walianzisha kikundi cha kutaka kufanya mapinduzi ili kumpindua Mbowe kipindi yupo gerezani akiwa anakabiliwa na kesi ya ugaidi. Mimi nilikataa uasi, ndiyo maana nimeamua pia kujitoa Team Lissu. Mwanachama yeyote anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote kwa mujibu wa katiba yetu, ila nilivyotaka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wanasema nimetumwa na mtu. Kama leo Chadema inaongelewa miezi miwili nchi nzima, mimi nimefikisha chama chetu hapa mpaka kinaongelewa kwa miezi yote hii, basi nimefanya kazi kubwa nikiwa kama mwenezi. Aliendelea kwa kusema wanaosema Mbowe hafai ni wakumbushe tu, nimekuwa mbunge wa Nyamagana, Freeman Mbowe alikuwa ni mwenyekiti na Lema ameshika nafasi ya ubunge Arusha mara mbili, Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti. Viongozi wa chama tumenufaika tukiwa wabunge na huo ubunge umefanya hadi sasa tunaishi. Unapomdharau mwanachama mwingine au kiongozi wa chama, hiyo sio sahihi. Kama makamu wetu anasema hadharani kwamba viongozi wa mwaka huu wamepatikana bila kufuata katiba, hii ni dhihaka. Unawezaje kwenda kumuomba kura mtu ambaye amepatikana kwa njia isiyo sahihi, yaani haramu? Hili ni swali ambalo wanapaswa kutujibu. Nirudi kwa Dr. Silaha. Dr. Silaha ni kada wa CCM. Mnaposema kuwa Lissu akishinda Dr. Silaha ateuliwe kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama, hiyo sio sawa kabisa. Silaha ameandika kitabu cha Nyuma ya Pazia ambacho kinadhihaki chama chetu cha Chadema. Bado mnataka kumteua kuwa mjumbe wa kamati kuu? Hapana, hiyo sio sawa pia. Ikumbukwe pia katika kitabu hicho kuna kurasa zinamsema Lissu, maneno yanayosema kuwa Lissu ni mpotoshaji, hasemi ukweli. Ukurasa wa 215 umeandikwa kuwa Tundu Lissu atoke hadharani aseme ukweli, asipindishe historia, na ameturahisishia kumjua ni mtu wa namna gani. Kipindi Freeman Mbowe yupo gerezani, ilianzishwa movement iliyosema Mbowe sio gaidi, ila Dr. Silaha alisema kuwa anachukizwa na watu wanaosema kuwa Mbowe sio gaidi. Pia Msigwa tulikuwa naye kwenye chama, ila kwa sasa ni mtu wa CCM. Naumia sana kuona rafiki zangu wa karibu wakimwongelea Msigwa. Leo tunashindana na watu ambao wakishindwa wanahama chama. Leo Lema anaonekana kama anapenda Chadema kuliko Mbowe. Aulizwe alipoteza kitu gani cha thamani kama alivyovipoteza Mbowe. Tumekaa hapa kwa miezi 8, mwenyekiti akiwa gerezani. Hatukuwa na makamu wa kukiongoza chama. Mwisho kiliachwa kwa katibu na kikayumba. Unaposema chama kimeporomoka au kinaporomoka, kumbuka kwamba hatujawahi kupata idadi kubwa ya wagombea kama sasa. Kama chama kinakufa, wanapatikana wapi wagombea wote hao? Alafu anajitokeza mtu anasema chama kinakufa. Ujasiri wa mtu haupimwi kwa kumchafua mtu na kumsengenya, bali unajiharibia mwenyewe. Mimi mwenyewe nimejitahidi sana kufanya upatanishi kati ya viongozi wenzangu na nilishakaa nao wote ili kuzungumza ili chama kiwe imara, ila imeshindikana. Tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024 tulifanya kikao Arusha, watu watano. Tundu Lissu alisema kuwa fomu yoyote atakayotia nia Mbowe yeye hatoingilia kati, kwa kuwa Mbowe alibeba damu yake kumpeleka Nairobi, Kenya kuokoa maisha yake, hivyo hatomuingilia katika nafasi yoyote. Mimi nipo tayari kuwa mwenyekiti wa mwenyekiti atakayeweza kukiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulingana na majira. Kama majira yatahitaji tuende barabarani tukaandamane, tutakwenda. Kama yanahitaji tukae tuzungumze ili kupata katiba mpya, tutakaa tutazungumza. Katiba haiwezi kupatikana kwa kukaa barabarani. Hayo ndiyo maneno ambayo leo ameweza kuyasema mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ezekia Wenje wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.